Okay. Mulembe, mulembe mwesi, barekeresi, mukho mundekeresia, mundolela anano live. Ndise Wamocha esuku eno nechile anano khubarerera kamakhuwa kabili kataru, nenya khukachulilekho kamakhuwa ke sibala sie khale, SIMACHAMACHA nende sayi chino niyo khuli anano. Sibala sie khale nendekeresyanga nikhala nende kukhu khase khambolanga emba khali khareberesyanga about limenya lie khale nga nibo bamenyanga, hizo enzi zao, wananiambia zilikuwa smart kabisa. Aki by the way, wakikueleza tu the more unaona tu shosho akikupigia hiyo story pia wewe mwenyewe unabambika tu nayo. Sasa sisi wenyewe kwa saa hizi, sasa maisha yetu ya saa hizi ngumu. Ngumu kabisa, kwa sababu maisha ya kitambo, nerebesya limenya lie khale, mpawo bali bachinde kiba chimema bana bakhana kimiaka kiba kukhu nechibayila Qatar, sijui Dubai khukhola ekasi. Babana bakhana bekhala mungo. Mungo. Ndiyo ata akhaba nebakhachichanga esikuli ta, lakini liaba lilayi. Okay, saa chino bana bakhana ba ndiyo basomanga. Kali kasomile kola form 4 naesya. Kola form 2 naesya. Akhola class 8 ata ya join naesya. Nono tofauti yawe na eliyo wae, tofauti ili wae nawe na nende bekhale, nibo batimania bali ikhasa mungo enywe semucha esikuli ta mwilinde khubela. Tofauti ili waena? Nono khulikho khunania, ne serikali ndiyo yabola eli khuche esikuli, eyila basasi chimbilo tu, omusasi akhakocha esikuli, okhaloba abola bali mwana wa fulani sasomyanga omwana. It's true. Bakhaka, lakini ifwe nafwe babana khukosa. Khukosa sana, khukoselanga basasi befwe. Ne mungili ekindi lundi, omusasi ulabona omwana khanania, ukhabukula esimbo, ukhabukula sa jukumu ye khubukula esimbo nomwongakho ne upa oli kuno kunania, no. Sindu sya kwanza, kumbuka, remember, ujana wako, waba oriena? Ewe wibulwa oriena, wewe sa omwana nekebulwa sa, ne wibulwa sa omwana okhufwana. Yaani omwana niye abira babola sa bali oyo Wamocha, oyo Wafula. Omwana oyo ne Wafula tofauti twa. Wibulanga oriena? Nono nibamba omwana kakhufwanile esura, tarajia hata mpaka vitendo vyake vikufuate wewe mwenyewe. True. Bakhubolanga neli basasi bakhubolanga ewe wesi wamwene. Bali sinanu, okhekhala ne group fulani ta, sowulila ta. Webuchile webula omwana khombola, okhekhala nende CJ ta. Omwana sakhawulira khachikekha nende CJ. Ndiyo bakhure walikuwa wanakuelimisha, pia mimi nilikuwa naelimishwa. Sinawulilanga ta, babolanga lingile ndio. Nono okhecha webula omwana wanyokho ombola likhuwa, obola ali awulila, lirure neno wepakho omwana ino kama waena ta. Ebangili mbola bali bangili batakatifu bola bali ukipanda mahindi tarajia mahindi. Nono wabyale kamahindi wafune kamahindi kholalamika, oli wafune kamahindi kamabi, wenya ofune kamalayi kame wa? Wenya ofune kamakanda kame wa wabyale kamahindi? Siku ya nondi anano nende khasoreri, okay, kheniche ndi nende bandu benga babili, samwene ndi nga host. Nahostile bandu babili bali anano beche khukachulakho khumbakha efwana erio erio. Oyuno ali CJ Peter 254, mufollowa sa khu YouTube khwewe khukhola munyola. Ne samwene khasoreri khanyinda afwana bali Wamocha Classic, AKA khasoreri khengila. Ala nende omwana omupeni omutiti ari omwana akhina kabisa, omwana alikho enyuma eno kamatoche omulanga bali Tina 254, ali omwana weng'ono, omwana we kumunwa kwewe kumulayi, omwana wemoni yewe, yani omwana butundulyu. Tilila awenawo, ndikhenkobola ne nenkobola, aba khukobola nenabo. Shukran. Okay, mulembe barekeresi nga nakhababola busa nandi ndikhenkobola. Mbarerere omwana omukhana, omwana omulayi, omwana wabene, omwana ketekha. Lola omwana. Mwana ali ano khamoka soli wenya khukona, noli wenya ariena. Okay, naba nende kisumba kili akireba kili, Wamocha alikho sindu, Wamocha alikho sindu. Okay, omwana ino ali single by the way, somanye muli sasa nabesia. Se nabesia nomukhasi. Oyuno ali single nono nibamba wenya enamba yewe, ruba sasi yawe comment, sa comment sasi yawe, mala osubscribe asi yawe. After khukhola orio orio enamba khengira sa right on time. Okay, samwene Wamocha Classic nga nemumanyile, ndi anano khembarere omukeni wefu wendalo ino bamulanga bali Tina 254. Khababolelekho kwanza kamasina kewe, nekhukobole.
Yesi ali umupeni niye ali umwana umupeni niye kisa khukachula endalo eno kamakhuwa ke bupeni khumure kenako elaba baadaye mwesiku ikindi, lakini indalo ya luno khukhukachula kamakhuwa kefwe ke SIMACHAMACHA. Okay, kha Tina omwene ababolelekho niye nanu, omusale oyo waena, ne niye limenya lya saa chino limwila riena. Karibu.
Hello guys, my name is Tinah254. I love dancing. I'm also a vixen. I am an actress also. If you want to find me, kahawewe. So if you want to find me, you can go to YouTube, search Tinah254. At TikTok, search at Tina Vixen. In Instagram, search Tinah254. Yes.
Okay, oino niye omwana niye mbabola ndi omwana butundulyu. Para mwamubona ali umwana ekewa niye yomboyombo kekhala ali umwana ekewa, ali umwana bucheki, ali umwana likhola. Oyusi
Manze nimeshukuru sana kwa kunihost leo. Manze mimi ndio CJ Peter 254, Instagram CJ Peter 254, YouTube CJ Peter 254. Yaani omwana we kamabeka, omwana omutabukho, omwana omunyanyafu. Yes, na leo tunaongelea mambo za kitambo, tuweze kujua na za kisasa, tuweze kuchangamua, yani kuhobole mukari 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 ndio tuweze kupata tofauti ya kitambo na ya sasa hivi, au sio bwana Wamocha? Shukrani sana manze.
niye mwakhaba nenayo yoyo bali CJ Peter 254 ne ali umusoleru tima fisi nane muliakho mukhosa muli he so fine. Okay, khungali anano sanga Wamocha Classic kumwene ala nende Tinah254 nende CJ Peter 254. Bambara bama khuintroduce mwabene mwabamanya kiundani. Ne endalo ya luno nge mbabona ndi mada yefu namwe kumukutano kumujadala kwefwe kwano kubola kuliko sibala syekhale namwe limenya lyekhale lye bakuka befwe batsenge befwe lyabechanga. Okay, Tina, wakati dunia ya kitambo, enzi za babu yetu na nyanya zetu na dunia ya saizi imebadilika kabisa, ama wewe unaonaje?
Na imebadilika kabisa.
Hasa kwa watoto wasichana. Kitambo unajua walikuwa wanasema ati watoto wasichana wako wanaenda shule, walikuwa wanakaa tu nyumbani wakichunga tu kuku, kondoo sijui kwa boma, na wanaelimishwa jinsi ya kukaa na wanaume wao, jinsi ya kulea familia, jinsi ya kuishi kwa ndoa, si ndio? Na kwa saizi hawakuwa wanaenda shule wa kitambo, unafaa ukumbuke hivyo. Walikuwa wanakaa tu nyumbani wakielimishwa vitu kama hizo, na hao walikuwa wakienda kwa familia, kwa ndoa zao, walikuwa wanajua shafunzwa. Sasa anaenda huko kufanya kitu yenye anajua, na anakuwa anakaa nyumbani na mama yake, kama ni shosho, alikuwa anakaa na shangazi yangu hapo, anafunzwa kila kitu, na pia mwenyewe anaona tu jinsi mama anahudumia baba. Unaona? Sasa pia akienda kwa ndoa, anaenda akiwa amekomaa kiakili, anajua enda akijua kitu tunaenda kufanya, tena akienda walikuwa wanajulishwa naenda. Na pia mwenye anakuja kumchukua inasema, anakuja anajitambulisha, nataka msichana wenu. Tani nikaishi naye. Si ndio? But ukikuja kwa dunia sasa, serikali ikakuja ikafika mahali ikasema watoto wasichana pia waende shule. Hapo awali vijana ndio walikuwa wanaenda shule peke yao. Lakini serikali ikakuja ikakaa chini ikasema watoto wote wapate elimu ya kutosha. Awe kiume, awe kiume, awe msichana wa kike apate elimu. Na tukasikia wazazi wakasikia wakaanza kupeleka shuleni watoto wasichana na wa vijana wakaanza kwenda shuleni wote. Lakini sasa watoto wasichana kumbe nao wanasumbua. Kama kwa saizi wewe umesoma, si ndio umesoma? Umefika college, naona tu uko poa. Ni wengi wenu kuna wenye hawatii mambo ya wazazi. Unajua mzazi akupeleka shule, si ati anakupeleka shule yeye anufaike, ni wewe mwenyewe anakutengenezea maisha yako. Lakini sasa unakuta watoto wengine wasichana wakifua na mzazi anang'ang'ana ampeleke shule, akishafika class 8 ndio huyo mimba. Ama akisha join tu hivi ndio huyo mimba. Anaambiwa ufanye hivi, hataki kusikia. Unaweza ambia nini wasichana wenzako? Ushauri upi unaweza waambia? Sijui ni mambo na mitandao imewaharibu juu kitambo hakukuwa na mitandao. Sijui unaweza ukawaambia nini wenzako, unaweza wapa ushauri gani?
Mi vile hapa naonelea sana sana hii mambo imekuja juu ya mitandao, like unakuta saa kaa kitambo kuko na hiyo mitandao, na hivyo vile umesema that wanakaa na wazazi wao, wanaelimishwa, na wakitoka hapo tena wameenda wameolewa, wataenda wakae vizuri kwa ndoa zao.
Yeah.
But sasa hii kumekuwa na hiyo mitandao, like Msichana anataka kwenda kujibamba, anapatana na watu different, wanaombana namba. So like hakuna vile unaweza tulia kwa ndoa yako. Unakuta labda una date mtu kama huyu, unakuta huyu ako sawa, unaona eti nenda huyu. So unaona hiyo sasa hiyo time ati ya mtu kukaa ati anaona ati ako kwa ndoa iko sawa, hana si ka kitambo. Juu sahii like kumechange, ni generation ingine na like oh this, okay, we ladies tuko like unaona hiyo time ya kitambo kuko na hizi mambo za makeup nini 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 nini, lakini sasa hii imekuja hii time, hii generation tuko sahii, na ndio maana hii digital generation, na ndio maana unaona like young ladies are getting pregnant juu ya mambo tu hizi ndogo ndogo.
Ndio dijitali hiyo.
Unaenda huko unapata kijana na kuingiza box, unapata mimba. Unapata mimba, unaacha ukiwa maybe kama darasa la nane, form 1. Unakuta most of the ladies hawamalizi shule, lakini unaacha kijana akimaliza shule akiendelea na masomo yake.
Okay, sasa unamaanisha ni kama unamaanisha mambo na mitandao, simu ndio zimeleta hizi mambo yote, mtafaruko wote huu.
Yeah, na pia hiyo vile unajua wasichana sahii hakuna nani anataka kuambiwa, like unataka kujibamba, uko like ukitaka kwenda place must uambie mom, like si kaa kitambo. Na siku hizi wazazi wako like pia kuna wale wameachilia watoto wao tu wafanye vile wanataka.
Okay. Na sasa how comes? Unajua hii kitu mimi inanishangaza sana. Saizi ni digital. Digital, watoto wasichana wanapata mimba, wanapachikwa mimba kabisa kuliko huko kitambo, enzi za mababu zetu. Unajua enzi za mababu zetu hakukuwa na hizi vitu tunasema ati hizi zenyu, hizi mapads zenu. Pads hazikuwa, ukweli hazikuwa. Ukuje vitu kama hizi kama vitu za kuzuia mtu kupata mimba kama condom ama hizi madawa zinaitwa Viagra zinaitwa, hazikuwa. Lakini walikuwa wanaishi vizuri kabisa, hakukuwa na mtu mwenye anaweza zalia kwa boma. Unajua enzi za kitambo ilikuwa kama ni mimi ni mzee kwa boma langu, mtu yeyote akikupata mimba kwa compound yangu hiyo inamaanisha mtu akipita kwa njia aone mtu ako na mimba kwa boma yangu, inamaanisha mimi ndio nimepeana hiyo mimba. Kwa sababu hiyo eneo, hiyo compound ni mimi tu ndio niko na ruhusa ama uwezo wa kupea mtu mimba na alelee kwa hiyo compound. Unaona? Na walikuwa wanakaa vizuri kabisa. Kumbuka hakukuwa na always. Wewe jiulize, kwa hizo masiku zao walikuwa wanatumia nini?
Walikuwa watumia nini?
Nitakueleza baadaye kwa maana najua. Na hizi mambo na condoms hazikuwa. Vijana nao walikuwa wanaishi aje? Walikuwa wanashirikiana wao wapenzi wao kivipi? Tutakuja kujua. Sawa. Na enzi ya saizi si kuna condoms?
Yeah.
Kuna condoms, si ndio? Kuna madawa zimekuja, dawa nasikia ni mingi tu, kuna family planning. Na huko kitambo kumbuka hakukuwa hizo vitu zote. So how comes kwa hizi wameleta vitu za kukinga? Zinakinga. Just imagine mmeletewa vitu za kukinga hata mnapewa bure, lakini hamtaki kutumia. Unajua hii maisha ni yako. Kama kawaida, unajua sisi vijana tuna uongo. Ulimi wetu ni mkali kabisa. Unaona? Mimi naweza kuja hapa nikudanganye.
Kabisa.
Unajua na mimi na kitu yenye najua kabisa, watoto wasichana, mtoto msichana akishapenda kitu amependa kabisa. Si ndio? 100%. Lakini mimi ndo unajua nitakuangalia wewe uko na mambo yako vile unampendeza, uko na macho yako, mdomo wako, wewe ni mtoto mrembo kabisa. Nakuja na kuambia haki, ukiona tu vile kuzungumza kwangu na unabambika unasema haki kweli Mungu amenipa mwenyewe huwa nataka. Si ndio? Kweli uongo?
Kweli.
Ukweli. So, utajua ni ukweli. Na utakapo useme Mungu amejibu maombi yangu. Lakini mimi mwenyewe najua chenye nataka.
So unajua enyi vijana mmegeuka kuwa mafisi.
Na maybe nataka tu nikuonje hivi na nikuache. Ndio, si tumekuwa mafisi, hatukatai, tunakubali. Na nyinyi ndio mnafanya tukue mafisi.
Sasa sasa ndo nasema tukiwa in this digital generation.
True. Yeah.
Nyinyi mnataka kazi tu, mtaka tu kuonjaonja, hamwezi kaa na mtu mmoja kuonja tu huku na kule, mkisahau kuwa kuna magonjwa mengi huko. Sasa kuna corona.
Sasa okay, nashika vijana peke yetu.
Si vijana peke yenu, lakini nyinyi mnapenda kuonjaonja, so mostly na nyinyi mna transmit hizo diseases. Mmesahau kuwa hamtaki kutumia hizo CDs, hizo condoms. Hamtaki kutumia, mnataka tu mfanye hivyo. Hamjui msichana ako aje, mnaonjaonja, hamjui huyu msichana ako na nini ndani. Skati ikipita unataka hiyo, ingine ikipita unataka hiyo. Sasa ukikaa na mtu mmoja utakuwa salama?
Ndio tutakuwa salama, hatujakataa, but tena unafaa ukumbuke dunia saa hizi ama Kenya saa hizi watoto wasichana tena hao wamekuwa wengi.
Haya, wamekuwa
Wamekuwa wengi kabisa.
tuko okay, wanawake sisi wasichana tuko wengi kuliko wanaume.
Ni maana
Ukisema mtu akae na mtu mmoja au wengine unataka waende wapi?
sasa like kwa vile hata niseme, let me quote in Biblia, kumeandikwa that kila mtu atulitolewa mbavu.
Eh? Mmoja.
Kwa hivyo mimi kama wewe ni wangu, wewe ni wangu, uko na mimi ndo niko na mbavu hiyo yako.
Ni kweli?
Mbona unaenda huko kurandaranda nini sikupati? I'm giving you everything. Nini unaenda kutafuta huko? Sasa unataka kumaanisha juu wanawake ni wengi, imeandikwa ati unaweza date wanawake wanne.
Unajua na unafika unasema unajua ushaona kitu kibaya kikikuliwa na watu wengi. Kitu ni kibaya, unajua kitu ni kibaya wewe utakula.
Ai.
Na kikiwa mzuri, utaona hapa mimi tena anachunia huku, mi Wamocha anachunia huku, huyu anachunia huku. So kitu kikiwa kizuri kinaliwa na watu wengi. Hapo tunatumai tumeelewana.
Wakinalia na watu wengi. So unataka kumaanisha msichana akiwa mzuri analiwa na watu wengi ama?
Ni kawaida tu hiyo, nijibu shajijibu. Na pia kijana, unajua pia kijana.
Ndio sasa juu huyo analiwa na watu wengi, unajua hao watu wengi kila mtu ako different. Ujui kama huyu mtu alimkula kama kile alifanya na yeye ujini aliacha ndani yake, so wewe uliona hii ni nzuri nikakufurahisha, wewe ukaenda hapo kuweka hadi wewe ukaingiza. Uko na pa tu uko sawa.
Sasa tena hapo penye unaendelea hapo mimi sioni kama tutaelewana. Wewe unasema sasa unataka kuwamaanisha hivi. Yaani ukitembea kwa njia wewe unasema wewe ukipata mtu kwa njia akikuchumbia, unataka huyo mtu awe wa kwanza kukuchumbia wewe mwenyewe. Aje unataka kumaanisha asiwa, yani akuwe ajaichumbia mtu yeyote ule. Akuwe tu amekuona wewe.
Obvious, najua tumechumbia wengine huko.
Yeah.
Lakini tuki like kama ni kudate, unani tuna date. Me and you, si eti unaenda huko kwingine kufanya nini? Nini yo huyu ulinichumbia, si ndio? Ukaona mimi niko sawa na wewe. Mbona unaenda huko kutafuta huyo nini ako nayo ile sina? Nini ya iko huko ile mimi sina?
Unajua acha nikwambie. Yenye ako chenye ako nacho uko nacho. Si ndio? Lakini acha sikiza, sio tamaa, sio tamaa.
Nyinyi mko na tamaa. Tamaa iliua fisi.
Kuna unga, sikiza, ukienda saizi kwa maduka by the way, acha tumia mfano kwa unga. Kuna unga wa jogo, kuna unga wa bahari, kuna unga wa somo, kuna unga wa pembe.
Pembe.
Unasikia? Huu unga wote ukipika ugali ladha ni tofauti. Sijui hapo kama tunaelewana.
Ni tofauti najua.
Yeah, ladha ni tofauti. Unga ni ule ule tu, lakini ukishaupika ugali ndio utakuambia. Kuna unga kama pembe, unakuta huu pembe ukishaweka kwa maji unavuta maji kabisa. Na unakuta kama unavuta maji kabisa unamaliza hiyo maji, unabidi unataka kuongeza maji mengine ndani. Lakini ukikuta kama ni soko ama unga wa tamu ama unga wa jogoo, huo nao unataka maji mengi. Pembe haukuli maji mengi. Soko ama bahari unataka maji mengi. Uona hapo kuna tofauti?
Kuna tofauti, lakini unataka kumaanisha kuwa uko na mchumba. Uko na yule mzuri akakufurahisha kabisa, mko naye. Ukaenda uko na mwingine mzuri, ukaonja, ukasikia pia hapo ni kuzuri, ukaonja kwingine ukasikia ni kuzuri, utatulia wapi? Utaishi kuonja onja, uonje fisi itakuua, fisi itakuua jamii.
Kuna tu chenye kuna hacho tu chenye utapata tu kimoja hivi. Unajua sisi ofisi unajua sisi wanaume inakuanga kwa nyumba tunapenda tu amani.
Ulikuwa umepata hiyo kimoja and then kukaenda aje huko?
Na tena kitu moja yenye nafanya sisi nasi vijana tunafika kama tunataka kukaa na nyinyi watoto vijana wasichana mnasumbua. Kwa sababu mimi kama upate mimi Wamocha nimejipanga, umenikuta niko na nyumba yangu, nimejipanga, niko na tung'ombe twangu hapo kama tuwili, unaingia kwa nyumba kijana kamejipanga kujipanga. Kujipanga sio kujipanga. Wewe ukishafika tu ya urafiki tunafika kwa hiyo nyumba unaanza kumea pembe. Hiyo ni kitu nakwambia true story. Sasa unafika kwa nyumba nasikia ati kiasa kila kitu kwa hiyo nyumba nataka wewe ndio ukue wewe ndio ukue control. Yaani ukila paka mimi mwenyewe nikuwe chini yako. Hatunataka ukisema hivi nafanya. Mshahara na kupea yote. Wewe ukae na laini itawezekana aje? Eh? Ati sasa nyinyi wenyewe mnasema ati nyumba mingi, ati unakuta nyanga wengine juzi ananiambia ati na ni mwanamke tu ananiambia tunajua nyumba mingi zenye zinakontroliwa na wanawake zinaendelea. Ukiona zile boma zimeingilia zimeendelea kubwa kubwa, ati hizo boma ukae ukijua zinamanejiwa na wanawake. Nikamwambia ushindwa kabisa. Nimetafuta. Umenikuta nimetafuta, niko na nini kwa meza kwa nyumba, nimenunua meza, wakati nimetafuta pesa ya kununua meza, nitashindwa kumanage hiyo meza. How come salafu?
Sasa lakini pia unajua ndio maana nasema hii mambo ya mitandao pia imeleta mambo mingi. Sana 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 like sasa wewe sasa like huyu ukiona huyu anajifanya anataka kurithi kila kitu kwa nyumba yako na si ametafuta, utakuwa like tumesema nyinyi kama wanaume mnataka amani. Utaona huyu akupea amani uone acha nitafute basi mwingine nje. But then like nowadays I'm wondering like unakuta wanaume, unakuta mtu ati ako na bibi wa pili amemweka sijui wapi, mwingine kuna mabibi wanne. So like I'm wondering mbona ukakuwa na bibi wanne?
Kwa nini?
Kukuwa na bibi wanne, hiyo isikushughulishe wewe. Hiyo ni kazi yangu. Sio Tina, sikiza nikwambie, si ati mimi nikikuoa wewe na tena nikuje nioe mke mwingine ati inamaanisha nitaacha majukumu yako, ama wewe ndio utakuwa unamshughulikia yeye majukumu yake. Nyinyi wote mimi ndio nimewaleta na nita make sure kila kitu utapata chenye unataka utakupa.
Kila mtu wewe uko na mbavu yako ilitolewa moja. Umesikia kuna watu wanne au wanne ndio wako na hiyo mbavu yako. Mbona usistick na huyo mmoja mwenye okay na kuget, lakini huyo mmoja make sure that umesema uta nini majukumu yote utafanya.
Unajua
Sasa unawezaje fanya huku majukumu, unafanya huku majukumu? Mbona usikae na huyo mmoja mfanyie kila kitu, mkue na maisha nzuri, mkue na yeah, vitu kama hizo, maisha tu nzuri, si kushinda ukisema sijui ati nafanyia majukumu, ati juu yeye niko na huyu. Ukipata huyo mmoja mtakaa na amani, na kama wewe uko na mali, kama mko na watoto wavulana, obviously watataka kuwa na mali pa kujenga, vitu kama hizo. Sasa wewe kama ukikufa utaacha nini hao watoto ni tena na mahali pa kujenga. Lakini sasa ati uko na bibi wa kwanza, hata bibi wa kwanza ajui kama kuna wa pili, na kama anajua kuna wa pili ajui kama kuna watatu. Maybe sasa anajua mko tu wako tu wangapi. Siku ile umekufa unasikia ati wanataka kugawana shamba, huyo anasema ati mimi ni kwa mtoto wake, kila mtu anakuja hapo, mtaelewana aje?
Haina shida hapo kuelewana.
Wewe ushakufa.
Sikiza, nishakufa sijakata. Maelewano, siku nimeacha uko, siku na familia yangu. Familia yangu ndio ina handle na hizo issue. Unasikia? Kisha kuja wao wenye watakuwa nje watakuja. Na watajiongeleza pia kama wao wenyewe, kama kila mtu ataonyeshwa mahali pake pa kujenga, akae alee familia yake.
Nakujenga.
Kama nimekuacha, niseme for example nimekuacha ukiwa mtoto mdogo hivi, utapata mtu. Unajua sisi tu, unajua kama sisi Wabukusu, niseme saa hizi nimekufa, nimekuacha ukiwa na watoto kama wawili. Kuna ukishakufa kama umezikwa, tuseme siku ya tatu baada ya mazishi, siku ya tatu wao wanachagua mtu mwenye atarudi kwa boma yangu. Unaona? Sasa wakichagua huyo mtu mwenye watachagua tu, watachagua tu kwa familia tu, watachagua tu wenyewe, kama ni brother yangu mkubwa ama mdogo ama brother yangu kwa kazini yangu hivyo, mwenye atachunga hiyo boma yangu.
Boma yako.
Unaona? Sasa huyo ndiye atakuja kwa boma kwa nyumba yangu, kama ni wewe ndio tena bibi yangu, kama alikuwa CJ ndio wamechaguliwa atakuja kwangu. Unaona? Na watoto hiyo mizigo ati ya watoto sijui kulea sijui kusoma hutawezi achiwa.
No, no. Lakini hiyo ni vibaya. Juu kama huyu bibi wa kwanza yeye anajua, atashtuka sana, atashindwa gaya wametokea wapi na watoto wao. Watoto walikuwa watoto 10 na ajui.
Watoto kukuja si ati wakikuja unaletewa wewe ule.
Lakini hiyo ni a bit challenging. Huyo anataka kila mtu anataka kuwa na mahali pa kujenga. Mimi kama mtoto wa mvulana mimi. Anyway, ni sawa, lakini pia kitu kingine pia kwa mtandao unajua inaficha vitu kama hizi message.
Okay. Kuna swala lingine unakuta ati wapenzi wameuawa, wameuana.
Ameuana.
Wameuana. Watu huuana by the way juu ya mapenzi. We kama Tina, ushakaa hivi ukafikiria unaweza fanya kitu kitendo kama hicho kwa maisha yako?
Hata sijaifikiria kufanya kitu kama hiyo.
Na saizi uko na mpenzi? Niseme uko na mpenzi na mnapendana, pia unampenda, si ndio?
Niko na mpenzi. Yeah. Yeah.
Ukute kesho yake kuja ukute kumbe wanakucheat. Utafanyaje?
Mimi nitamuuliza like mbona afanye kitu kama hiyo?
Aha.
Mbona acheat nje, what nini yosi provide?
Aha.
Yeah, tuelewane. Kama atasema anataka kuwa na wewe mwenye ananicheat na yeye, it's okay, ni ku make to decision. Kama anataka kuwa na huyo ni sawa, lakini pia kama anataka kuwa na mimi, unajua unakuta like mi unakuta mvulana like ati huyu ni main chick, this side chick. Anakuwa like ako just into this main, but akona mwenye huyu wako nje waku ile temia ile.
Yeah. Yeah.
So like na
Wakumaliza stress huyo waende.
yeah, kitu kaa hiyo. So ako like mi sitaka tuachane, I'm just playing the side chick. Lakini hizo ni vitu za kuelewana tu, hakuna haja ya kuuana, sijui like kuna kukuta watu wanauana. But kitu bedhe kitu inaleta hizi stuff ni unakuta bibi unauliza mtu kitu unajifanya like ajui, anajifanya vile ako holy kwako nini, but then ukienda kwa simu yake hiyo kuna maana sasa about mitandao unakuta chatting ziko hapo.
No. No. Unajua sikiza, Mi kitu naona inafanya watu uana, mi naweza fikiria ni hivi. Watu, unajua watu wakishauana juu ya mapenzi, inamaanisha kati ya watu wawili kuna mtu mmoja alikuwa amependa mwenzake kabisa, mapenzi ya dhati 100%, but kuna mwingine alikuwa anamcheza.
Mm.
Sasa ndio unakuta kama mimi nishakupenda wewe, mimi nishakupenda, nishakupa upendo wangu wote. Ni wewe unafika mahali unaanza kunifanyia tu mambo tu ukiniumiza tu, wewe pia ukishajua kuwa mimi nakupenda kabisa.
Mm.
Sasa unanifanyia tu kitu na kitu ukijua tu vile, yani unajua nakupenda kabisa, unaniumiza. Lakini ndio unakuta hapo sasa nafika mahali naweza jitoa mhanga ama nikutoe wewe mhanga, unaona hivyo. Lakini mimi ningependelea kama ni vizuri, tunajua hii inakuwa tu urafiki.
Mm.
Mimi siwezi jinyonga ama jiua ama kunywa sumu ama kukuua wewe juu ya vitu kama hizo. Siwezi. Najua ni kuwa tu kama, unajua mimi kitu ya kwanza nimesema bibi sio kabila yangu, bibi ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa rafiki yangu hawezi jifanya mimi nijiue. Na hata kama nikikupenda, siwezi kupenda tu nikuonyeshe tu oh nakupenda ama nikupe tu upendo wangu wote. Maana ukijua nakupenda kiasi hicho utakuja kuniumiza.
Mm.
So hapo ndio inafika mahali unakuta watu wameuana, oh sijui nini. Hivyo ndio mimi hufikiria.
Ni kweli hivyo, ndio maana watu wanauana juu ya vitu kama hizo, lakini kile inakosa tu pia kuuana ni unaona, okay, si rahisi kuta mtu amedunga mtu kisu, like maybe unakuta mtu amedunga mtu kisu, ni hiyo stress, like hiyo pressure, hiyo like nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi, but huyu mtu haoni, alafu inalingana penye imetoana, so utashindwa mbona huyu akafanya hivi, na utakuwa like haizi nifanyie hivyo, wacha hadi nimdunge tu aniondokee, nisikuwe nikimuona mbele. And then unakuta timu umeshafanya hilo tendo, na una realize that nilifanya vibaya, yeah, kitu kama hiyo. Lakini si eti kupenda kwako kumdunga, ni vile kiwango ya mapenzi imekufikisha huko, na expect kitu kama hiyo.
Okay, sawa, acha tusikie hapa ujumbe, oh, ujumbe watu wanasema nini? Tuma ujumbe wako tu kwa Facebook Wamocha Classic, page yangu hiyo Wamocha Classic, YouTube Wamocha Classic, Instagram Wamocha Classic, Twitter Wamocha Classic, TikTok Wamocha Classic. Nakuta hapa Boniface Kuku anasema nawapata down and clear, mazungumzo yako sambamba. Shukran Mr. Boniface Kuku. Nakuta mwingine atua Skora Wanyonyi. Skora Wanyonyi anasema nawapata loud and clear nikiwa hapa Cheskaki Kambi Miwa. Shukran.
Pale YouTube just search CJ Peter 254, utapata everything, details zote ziko hapo. Just stay tuned.
Amen.
Amen. Khwakanane endalelo ndakhobusya buyeta busya bwasya nako bwela bula bwela bula nenako samwe nano kuko mukhale wilanga Wamocha Classic omusani wasoma akona nechinyenyi mwikosi. Shukran.